Siwezi kukubali kuendelea kuwa na wewe.
Nilikuja kwako nikakupa pesa na ukanihudumia. Why uniletee mimba?
Nilikuwa sijawahi kujisikia vibaya na kuumia kama ninavyoumia leo.
Nimefukuzwa Mira, mwenzo nimefukuzwa.
Hakuna kitu kigeni katika hii dunia, kwa maana yaliyomo yameshapita, yapo na atazidi kuwepo. Utakiwe kutaka kuelewa. Dunia ndivyo ilivyo.
Sijamforce mke wako afanye mapenzi na mimi. Hapana. Yeye si mtoto mdogo, anajua anachokifanya. Na ukiona mke wako anakuchiti ama anatoka nje, unatakiwa kukaa chini ujiulize ni wapi unafeli na uparekebishe.
Watu tuliowapenda na kuwaamini na kuzani kuwa watakuwa hapo kwa ajili yetu milele, ndio wao wanatutenda na kutufanya tunalia bila ya kupenda.
Hivi unaanzaje kukubali kula chipsi kuku kwako, na wakati unajua vizuri kuwa hela uliyomwachia mkeo na kununua maharage tu? Tena unakula kwa furaha na kwa kumsifu bila hata kujiuliza ametoa wapi hiyo hela zote za kununua chipsi kuku.
Hivi Deli, ni upuzi gani unaofanya? Simu zangu hutaki kupokea, alafu upo tu ukitumia kilevi. Ukumbuki kama kuna kazi inayokuhusu?
Kazi?
Ndiyo, hujui kama unahitajika kazini? Hujui kama huo ndio na ratiba yote ya kazi? Hivi tangu asubuhi bosi ananifokea mimi, kisa wewe kuto kuonekana kazini. Kwa hiyo nakuomba nyanyuka, ingia ndani, jichange, tuwai kazini.
Siwezi kunyanyuka na siwezi kwenda kazini, na hata nikisema niende kazini sidhani kama naweza nikapata nguvu ya kufanya hiyo kazi, na hata nikisema jitahidi kufanya kazi sioni faida ya kupata hiyo pesa. Unafikiri nani ataitumia ikiwa mtu niliyekuwa namtafutia hayupo tena kwangu? Wewe nenda rafiki yangu.
Hapo ndipo watu wengi mnapofeli. Deli, haukuwa unatafuta pesa kwa ajili ya shemeji yangu tu, hapana, bali unatafuta pesa kwa kutayarisha maisha yako ya kesho. Angalia, ukosefu wako wa pesa ndio umesababisha mkeo kukusaliti, maana ameshinda kuvumilia ziki na tabu. Kwa sasa unatakiwa kutafuta pesa kwa hali na mali, ili utakapopata mke mwingine asije akakuchiti.
Sina lazima ya kuishi na mke tena. Sidhani kama nitafanya kazi kwa weledi, ndugu yangu. Bernia amenifanya kuwa chizi. Mapenzi yanauma sana. Nenda tu, nenda tu kamwambie bosi atafute mtu mwingine na hampe nafasi yangu. Mimi sihitaji tena kazi, haina faida tena kwangu.
Huo ni ujinga sasa Deli. Huwezi kuacha kazi kisa mwanamke aliyekusaliti.
Unazungumzia usaliti?
Wakati wewe pia ni msaliti. Ulishuhudia mke wangu akinichiti, wala ukiniambia kitu, ukachukulia poa tu. Cause ukusalitiwa wewe, ukaamua kukaa kimya na kujifanya bubu asiyejua kuongea, huku ukifurahia moyoni mwako. Huo kama sio saliti ni nini? Kanumba,
Kwa hiyo umeamua kunitusi kisa tu nimefika hapa kwako na kukufosi twende kazini? Umefikia hadi na hatua ya kuniita mimi msaliti na kuniweka kwenye kundi la watu wabaya kisa tu nimekushika mkono na kutaka kukuamsha. Hebu sikia Deli, kwa sasa anayetaka msaada ni wewe na si mimi. Kwa hiyo baki hapo na uendelee kuenjoy na hizo pombe zako za kijinga, alafu tusubiri tuone kati yako wewe na mimi nani atapata hasara. Mjinga mkubwa wewe.
unaogopa kwa kile ulichokifanya kwa mke wangu. Sijaja hapa kukuzuru, bali nimekuja kukutaarifu kuwa nimeondoka katika nyumba yako. Ila pia acha nikupe somo. Kwanza, hongera sana kwa kumpa mke wangu ujauzito. Umefanikiwa kubomoa nyumba niliyoijenga kwa muda mrefu sana. Kaa ukijua dunia ni kitu dhaifu sana, hupashi kujisifu wala kujitangaza popote pale. Maisha yako ni mfano wa yai lililokuwa katika ganja la mkono wangu. Wakati wowote ninaweza nikalidondosha na likaanguka chini likapasuka pasuka. One day, one time.
One time.
Uwe na siku njema.
One day, one time. Siku moja na saa. Good day, uwe na siku njema. Utayamba mavi ndugu yangu. Singine tunatoka kuongea na wewe. Babula mambuzi unakatala. Leo tuko wapi? Serge, one day, one time, na mimi namaliza ninja siku ya kutua. Niko nakwambia kila siku, kamatana na mambuzi hapana. Kamatana na mambuzi hapana. Leo tuko wapi? Tulia.
Kawaida kwa kila mwanadamu kuwa chizi, kiziwi na kipofu kwa mwanaume ama mwanamke wa kwanza, Aliyemkaribisha na kumfungulia mlango kwenye ulimwengu wa mapenzi. Ila wengi hawajui nini maana ya mapenzi, na ndio maana wanaishia kwa kulia na kwa kutoa machozi. Mapenzi ni kitu pekee kilichokuwa na mwanzo na kikakosa mwisho, kwa sababu alipoachia huyo mwingine kaja kayachukua na kuyaendelesha. Jitahidi ufungue macho na uepuke kuzama mzima kwenye mapenzi. Mapenzi ni matamu sana, ila ni machungu unapoenda nayo haraka. Be careful with love.
Hii hela ni ndogo kaka, kwa hizo nguo na begi. Hebu niongeze hata 5,000 basi.
Sikia nikwambie kitu. Kwanza sina lazima sana hivi vitu vyako. Kwa hiyo kama una pesa nikupatia haitoshi, chukua vitu vyako, nenda uze mwingine basi. Nenda uze mwingine.
Hapana kaka, hapana. Asante. Nisaidie basi jus orange.
Hapana, sijabahatika kumwona sehemu yoyote ile. Alipotea tangu lini?
Wiki moja sasa hivi.
Ni mkeo ama?
Hapana, si mke wangu, my young sister.
Wiki moja. Binti mkubwa kama na hawezi kupotea, ila atakuwa ameamua tu kutokurudi nyumbani kama kuna kitu anachofia, ama atakuwa ametekwa na kuzuruliwa kutokurudi nyumbani. Takachokushauri bro, nenda karipoti polisi.
Ah, asante sana ndugu yangu kwa ushauri wako. Nakushukuru sana.
Okay, Mungu akujalie.
Asante.
Za siku.
Wala sio nzuri shemeji yangu. Nimekuja, kuna kitu naomba nisaidie. Nimezunguka sana kumtafuta rafiki yako. Nimeenda nyumbani hayupo. Sijui yuko wapi.
Toka hiyo siku mligombana, aliamua kuhama nyumba.
Kuhama? Basi nielekeze anapoishi.
Okay, sawa. Basi nisubiri niingize vitu vyangu. Hii itabaki.
Karibu.
Asante.
Umefuata nini hapa? Na ni kipi ambacho umekisahau kwangu?
Deli, nakuomba punguza hasira zako. Jitahidi msikilize mkeo japo kwa uchache.